Asifiwe. Hebu tusalimiane hewani namna hii mpaka kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu amesimama hapa ujue pameandaliwa. Yaani ukiona mtu amesimama hapa ujue ameandaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kusimama mbele yako mchana wa leo. Imeshafika saa 6, leo ni mchana. Mungu ameruhusu nisimame mbele yako kwa yale machache ambayo Bwana atasema na wewe mchana wa leo. Haikuwa rahisi sana, lakini imekuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hili wiki ni wiki la mima. Mima, mima, mima ni kifupi. Mtumishi wa Mungu aliyenena asubuhi akaeleza madhara ya kutumia kifupi. Yule bwana hajazungumza, nadhani aligombea kwenye serikali ya mtaa kule, alijaza fomu. Yaani badala ya kuandika Chama cha Mapinduzi akaandika CCM, ikaonekana kama hana sifa. We sio, yani CCM sio Chama cha Mapinduzi, ni kifupisho. Andika chama chako, akaandika CCM. Mwisho wa siku akaondolewa, akaonekana kama ni mtu ambaye hajaandika chama chake ni kipi. Kwa tunapozungumzia MIMA ni kifupi cha miradi maendeleo, mipango, miradi na maendeleo. Mipango, miradi na maendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naendelea. Unajua wakati mwingine unapozungumzia kitu kinachohusu uchumi, si kampeni ya mchungaji wetu Bishop Mwenda kwamba sasa tufundishe uchumi watu hawatoi. Sio kampeni yake. Hata kama isingekuwa ni mpango au mradi au dira ya taifa ya kanisa letu, hata isingekuwepo hiyo, ni vema kila mshirika kuwa na mipango, miradi na maendeleo yake. Kwa sababu unapokosa mipango, Waswahili wanasema ukishindwa kupanga umekubali. Manake kabla, ikiwa hutapanga, huna mwelekeo wowote wa kuendelea mbele. Serikali yetu ipo kwenye dira ya miaka mingapi? Mpaka mwaka gani? 2000? Yaani serikali inaangalia dira mpaka mwaka 2050. Yaani sisi ndio tunatengeneza dira. Atakaye kuja afanye nini? Je, wewe una dira za watoto wako miaka 10 ijayo? Una dira ya ndoa yako miaka 10 ijayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kanisa la EAGT, hatuko hapa kulinadi kanisa la EAGT, tuko hapa kutetea. Sisi ni wadau na washirika wa kanisa hili. Lina mpango mzuri utakaomfanya kila mshirika atoke mahali alipo aiendee nafasi nyingine. Na kama hutaona ni jambo la muhimu, ukae wewe na familia yako, endelea kubaki. Lakini kwa atakayeelewa, baada ya mipango, miradi na maendeleo, Mungu atakuwa na jambo la kufanya kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe nilioandika hapa, Yesu aliyeniita ni mwaminifu sana kwenye mipango, miradi na maendeleo. Hicho ndicho kichwa cha somo. Kichwa cha somo changu kinasema, Yesu aliyeniita ni mwaminifu sana kwenye mipango, miradi na maendeleo. Yesu aliyeniita ni mwaminifu sana. Hajawahi kushindwa kutenda kwa uaminifu katika kile alichokiahidi mwenyewe. Naomba Niazime masikio yako na ufahamu wako uwepo hapa, tujifunze pamoja kwa habari ya hii mipango, miradi na maendeleo. Watumishi wa Mungu, tunapozungumzia neno mipango, kuna kitu kinaitwa kupanga. Yaani ukishaanza kupanga, manake umejiandaa kutengeneza mazingira ya kujenga upana wa yale unayoyaendea yaweze kufanikiwa. Tangu Jumatano tunajifunza somo la mima, Ijumaa tumejifunza na leo asubuhi tumejifunza. Kanisa letu limetengeneza vipaumbele ambavyo tumeshajifunza tayari. Kipaumbele namba mojawapo ni kipi? Kipaumbele mojawapo ni kipi? Utakatifu sio kipaumbele. Utakatifu sio sehemu ya kipaumbele. Hizo ni nguzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipaumbele kimojawapo ni kuhubiri Injili. Na mimi nitakaa hapa kwa habari ya kutenda kwa uaminifu juu ya mipango, miradi na maendeleo. Kanisa, watu wa Mungu, tunapanga sana. Kupanga, wana wa Mungu, tunapanga sana. Mtumishi wa Mungu kila mwaka kaandike. Si watu naandika eh? Jamani, si watu naandika? Kuna watu hapa huwa wanapanga kwa dharura. Mungu, mwakani ninunue gari, mwakani nilime eka 5, mwakani nijenge nyumba, mwakani anaandika hapa naweka. Jamani, mpango una utaratibu. Unapoamua kupanga, hakikisha kuna njia, hata ukiulizwa kuna njia zinazokuwezesha wewe mwakani umiliki gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wakati mwingine ni kukosa tu. Naomba tufungue Isaya 55 mstari wa 10. Isaya 55 mstari wa 10 na wa 11. Ningepata msomaji ingekuwa vizuri. Wa 10 mpaka wa 11.
Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, itampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Mstari wa 11, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyoyatuma. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Isaya kinabeba kichwa cha somo kinachoeleza aliyeniita ni mwaminifu sana kwenye mipango, miradi na maendeleo. Tunapozungumza kitendo cha mipango, miradi na maendeleo, maana yake tunazungumzia uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukishataja neno uchumi, uchumi ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, kumiliki kwenye hii dunia ni vita. Lazima upigane, kuna mahali upigane, uingie, utoke, urudi, uanguke, uiname, ndipo uhakikishe umeshika mikononi mwako. Sio rahisi kama vile unavyosema nitaenda nitarudi. Ukifanya kwa mazoea hautapata. Kwa hiyo kama uchumi ni vita, umejipanga vipi kupigana na vita ya uchumi kwenye maisha yako? Kanisa la EAGT limeona ni vema kutengeneza mpango mkakati wa miaka 15. Leo sisi watoto wetu wengi tumezipeleka shule za wengine.
Tuna shule za kwetu ambazo kama kanisa tunaweza tukajivunia. Sasa Mungu wetu aliyetuita anasema yeye ni mwaminifu sana, neno lake halitamrudia bure. Mnenaji wa asubuhi anasema sisi ni miungu, tumepewa tutawale. Manake tuna nafasi ya kusimama kama wapakwa mafuta, tukatamka baraka zikatujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna mamlaka ya kuzitamka baraka popote zilipo zikatujia. Kwa nini wana wa Mungu hatumiliki? Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kwa nini wana wa Mungu hatumiliki? Dunia tulionayo inakuja na upeo, mtu aliyefanikiwa ni Freemason, si ndio hivyo? Jamani, sio Freemason? Aliyefanikiwa sio Freemason? Kitabu cha Sunday School kimetufundisha hapa, mpaka nakumbuka lile swala katibu alikuja kucomment. Jamani, ni haki ya kila mshirika kufanikiwa. Ni haki ya kila mshirika kufanikiwa. Kanisa linataka kila mshirika afanikiwe. Leo tuko hapa kwa ajili ya wiki la MIMA, sio agenda ya mchungaji, lakini ni agenda ya Mungu mwenyewe. Anatamani kila Mkristo afanikiwe. Hauwezi kufanikiwa ghafla, lazima kuna mipango utakayoiandaa ili kuweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa kanisa letu linajenga, nchi yetu imejenga dira ya miaka, linatengeneza dira ya miaka 50 ijayo mpaka 2050. Je, wewe una dira gani kwa habari ya maisha yako? Je, una dira gani? Mnenaji wa Ijumaa akasema, jamani, tatizo sisi tuliokoka, yani mradi anaoshughulikia baba, yani mama hajui anafanya nini, watoto hawajui, yani ukiondoka we baba, mwisho wa siku watoto wanakuwa maskini. Jamani, familia zetu si ndivyo zilivyo? Mpaka akazungumza kipengele kinaitwa mirathi. Yaani ukifa wewe kuna mtu atapewa wasimamie hao, atagawa mali vile anavyotaka. Leo tunatamani kila Mkristo wa Betheli awe na mipango ya muda mrefu na mipango ya muda mfupi. La sivyo tutaendelea kuchukia wanaofanikiwa. Maanake kati ya kitu kibaya duniani, maskini wengi wanaochukia waliofanikiwa. Jamani, sio kweli? Mchungaji, mimi naomba unisamehe. Lakini tatizo, zinatengenezwa chuki zisizokuwa na sababu kwa ajili ya watu waliofanikiwa. Si kwa sababu mtu anajidai, si kwa sababu, yani neema inapokuwepo lazima itumie kama neema ilivyo. Kuna matajiri wengine tukiwakuta duniani, hata ukiambiwa ni tajiri unashangaa, tajiri mwenyewe ndio huyu. Lakini sisi Mungu ametupa neema, lazima tuvitumie vile Mungu ametupa. Lazima tujivunie vile Mungu ametupa. Kuokoka ni kubarikiwa sawa, lakini kumiliki ni kubarikiwa pia. Usiseme mimi nimebarikiwa, nimeokoka, ninaenda mbinguni. Sawa, lakini na kumiliki ni kwa muhimu. Lazima tuwe na mipango. Ninazungumzia sana kwenye mipango kwa sababu mpango ndio msingi wa kila kitu. Yaani kama hautapanga, utashangaa kuna mmoja anatoka anaenda, utajiuliza ametokaje? Wana wa Mungu, kuna watu wengine sio watu wa kupanga, ni watu wa kuangalizia fulani amepanga nini naye afanye. Yamkini hata tunapoandika malengo hapa kuna watu wanatazamia fulani ameandika nini naye aandike.
Na ndio maana leo ukimuuliza, yani walokole tunaonekana ni maskini tunayeishi bila mpangilio. Kwa nini tuonekane tuishi bila mpangilio ikiwa tuna neema ya Mungu imekaa ndani? Yaani Mungu ametupa neema, ametuokoa, tumeijua kweli. Kwa nini tuishi bila mpangilio? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naangalia huyu mtoto anaongea tu, kuna kupanga, hawajui kuna kupanga na kushindwa. Unajua nimejifunza sana maisha ya chuo. Walimu wa vyuo watanisaidia. Chuoni ukifeli inaitwa sapu. Ukifeli sapu wanaita keli, eh? Ukifeli hiyo keli baadaye, yani ukiona ufikishi wastani wanakufukuza. Kuna wakati unaweza ukapanga mtu wa Mungu usifikie malengo. Haimaanishi uondoke kwenye lengo la msingi uliloliweka. Una wakati wa kurudi kutafuta kumiliki ni vita. Huwezi kuonekana leo ukaenda ukatua tu mahali ukasema sasa mimi ndo nimefika na mtaji wangu. Nikakwambia utaenda na mtaji wako na mtaji wako utaondoka. Sasa watu wa Mungu tumetenganishwa na vitu vinavyoweza vikatusaidia sisi kufanikiwa. Tumetenganishwa na madhabahu. Yaani kuna wakati tumenyimwa haki ya madhabahu. Unaona kabisa ukitoa kwa Mungu, unaona kama unamtajirisha mchungaji, unaona kama unawatajirisha wazee wa kanisa, unaona kama unawatajirisha mashemazi. Yaani unaona kama kuna mtu unaenda kumtajirisha. Kwa hiyo unabaki kubaki na hela zako mfukoni. Endelea kubaki nazo kwa sababu ni hatari. Ni vyema ungetoa Mungu akakutambua ya kwamba wewe ni mtu wake na uchumi wako Mungu akausimamia. Kuna mtu mwingine yupo. Ndio maana dunia inasema kutoa ni moyo, sio kufanikiwa. Kufanikiwa ni kuishi maisha ya utoshelevu kukiwa na kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Kufanikiwa ni kuishi maisha ya utoshelevu kukiwa na kusudi la Mungu ndani yako. Kufanikiwa ni kuishi maisha ya utoshelevu. Kwa nini ninazungumza kuishi maisha ya utoshelevu? Dunia hii kama ingekuwa kumiliki fedha ndio utajiri, kuna watu wanamiliki fedha hawana amani nazo. Kuna watu wanamiliki majumba mazuri, nyumba wanazoziishi ni za ajabu. Kuna watu wanamiliki magari, ukioneshwa tajiri mwenyewe ndio huyu, mpaka unaanza kusema jamani, imekuwaje hapa? Sasa huko sio kufanikiwa. Kufanikiwa ni utoshelevu wa mambo yako kufanya kwa utaratibu. Kama Mungu amekupa neema ya kufika level fulani, fanya kulingana na level yako ya maisha ilivyo. Lakini wana wa Mungu, Mungu atusaidie sana. Dunia tulionayo leo, tunatamani tutembee barabarani na digrii zetu tumesoma, ukashindwa kufanya kazi, ukadhani kwamba ni degree inayoweza ikanipa kitu cha kula nikapata utoshelevu kwenye degree niliyoipata. Wana wa Mungu, kusoma mpaka kufikisha level ya degree, nina miaka 12 sasa toka nimemaliza degree, mpaka nimesahau degree yangu nilikuwa nafanyia nini na kwa wakati gani, kwa sababu ninavyofanya havihusiani na hiyo degree. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo hili la kufanikiwa linahitaji hasira ya Mungu ndani ya kila Mkristo ijae. Linahitaji hasira ya kimungu isimame. Linahitaji ujasiri wa kimungu ukae ndani. Wamesema haitawezekana, lakini mimi naona inawezekana. Unarudi kwenye mazingira ya kawaida ya kuonekana unafanya nini. Hata tumemaliza degree tumekuwa vibarua. Wewe matokeo, si nimekuwa kibarua mimi baada ya kumaliza degree.
Tena kibarua cha kujaza mbolea kwa watu. Huyu ananiajiri mimi najaza kibarua mbolea kwa watu. Lakini kila jambo lilikuwa na wakati wake. Kwa nini tunaogopa kufanya kazi? Ukiwauliza wengi, unamchukuaje mlokole unaenda kumwajiri kazini kwako? Eti jamani, hivi kweli? Mtu mmoja alishawahi kunipa mfano, akasema, yani nimemwacha kijana wangu dukani, ilikuwa dukani si sokoni, amemwacha, ametoka kama anaenda kutembea tembea, kumbe ameenda kanisani. Anashangaa anafika kanisani kijana wake yupo kanisani. Amemwajiri. Wana wa Mungu, tunatukanwa mno. Sisi walokole tunatukanwa mno huko nje. Tunaonekana ni wavivu. Lakini wakati mwingine sio wavivu. Wakati mwingine adui ametuficha fursa njema zilizomo mbele ya macho yetu. Kuna watu wanafanya sana kazi. Hebu fungua kitabu cha Luka nadhani. Petro anasema Luka sura ya 4, sorry, Luka sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Unaweza ukasoma.
Luka sura ya 4,
Luka sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5.
sura 5 mstari wa 4 na wa 5, neno la Mungu inasema, hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Mstari wa 5, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tumefanya kazi usiku kucha. Lakini kumbuka Petro alikuwa, jamani, Petro alikuwa mvuvi. Petro alijua kila kitu kwamba kule mtoni kule hamna, usiku kucha hamna. Na samaki wengi wanapatikana wakati gani? Usiku. Amekesha usiku. Yesu anamwambia nendeni. Petro anajitetea. Lakini utii wa Petro anasema kwa neno lako. Unajua kuna wakati umefanya sana kazi. Kuna wakati umejiapiza kazi fulani siji kufanya, ulifanya peke yako. Ifike wakati seme kwa neno la Bwana sasa naenda. Kwa neno la Bwana sasa natenda. Kwa neno la Bwana sasa nasimama. Na kuna watu wengine wanazirudia kazi wakati walishajiapiza wenyewe. Mi kilimo naacha, alafu kinyemela tena unarudi kuanza kulima. Unajua Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Mungu ni Mungu wa mipango. Mungu ni Mungu wa majira na nyakati zake. Anatujua kwa kila nyakati. Petro anasema tumekaa usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako, Allah, kwa neno la Bwana. Ukiendelea kusoma pale utasikia habari yake. Biblia inasema walipata samaki wengi. Mwana wa Mungu, 2025 ingia kwa neno la Bwana. 2025 vuka kwa neno la Bwana. Haijalishi asili ya ukoo inazungumza nini. Sijajua kama mnakutana na upinzani kwenye maisha. Kuna maisha dunia hii na upinzani mwingi.
Inafika wakati unaanza, kuna hila zinazaliwa tu, alafu unajitenga na Mungu. Tutarudi kuangalia zile nguzo baadaye zimetusaidia nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufurahia baraka za Mungu hadi kikombe kifurike. Yaani unafurahia baraka za Mungu hadi kikombe kifurike. Lakini je, ni haki ya Mungu kufanikiwa? Wana wa Mungu, tumejifunza na Sunday school mara nyingi. Hagai 2:8 inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Wana wa Mungu, unajua sisi walokole, yani mtu amelala kitandani saa 4 asubuhi, fedha na dhahabu ni mali yako Bwana, nitendee kwa kadiri ya wingi wa fadhili zako. Hai, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, umelala saa 4, nitendee kwa kadiri ya wingi wa fadhili zako. Utajiri anao Mungu, fadhili nyingi anazo Mungu, neema anayo Mungu, lakini toka, nenda kafanye kazi. Ondoka. Kwa sababu ili onekane, wana wa Mungu, unajua kuna mtu mwingine anaacha kumtumikia Mungu, eti mimi ni certificate nimeajiriwa, nalipwa 400,000, ningekuwa chuo nalipwa 2,000,000 kwa mwezi, ningemtumikia Mungu. Kwa hiyo jamani, Biblia inasema ukiwa mwaminifu katika madogo nitakufanya kuwa mwaminifu katika. Kuna stage yumkini unairudia sana. Mungu anataka akufundishe kwenye hicho kidogo, ili ukishakujua hicho kidogo ukakitumikie kikubwa. Lakini wewe umeacha kutumika. Angelitamani akuinue. Ukiwa mwaminifu katika mambo madogo nitakufanya kuwa mwaminifu katika mambo makubwa pia. Hata kama utapata kidogo, mtumikie Mungu kwa huru, tena bila manunguniko. Shida ya wana wa Mungu jamani, wana wa Israeli shida ilikuwa ni nini? Kizazi tulichonacho leo kanisani ni manunguniko. Ikiwa Mungu hajakupa neema ya kuweza kufanya, usifanye, nyamaza, lakini usilete manunguniko. Ni adui wa kufanikiwa. Kanisa letu la EAGT linatamani kuona kila mshirika anaondoka mahali alipo. Sasa wewe unaendelea kujitaabisha, wewe kujitaabisha. Wana wa Mungu, niseme, kuna wakati mwingine unaweza ukatenganishwa na watu walioibeba hatima yako, lakini kumbe umetendwa na adui kwenye maisha yako. Kuna wakati unaweza ukatengeneza chuki zisizokuwa na sababu za kimadhabahu. Ibilisi akawa amekutenda kwa akili. Yani fikra na ufahamu na fahamu zetu zibadilishwe, zifanywe upya, ili kuziona neema za Mungu kwenye maisha yetu ni upendeleo tosha. Sisi tumeokolewa kwa neema ya Mungu, na neema inayokaa ndani halipo la kutuzuia. Madamu Mungu yuko halipo la kutuzuia. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu tunafanya chini ya kiwango. Wana wa Mungu, natamani kila mmoja aione sababu. Mimi pekee jambo nisilolielewa ni bora ukanyamaza kuliko ukanungunika. Ni bora ukakimbia ukauliza, jamani, kwani pale pamekaeje, kuliko kutengeneza manunguniko, kujenga genge, alafu mwisho wa siku unarudi kwa Mungu yule yule, Mungu nibariki. Yaani Mungu ameruhusu jambo lije lifanyike, wewe unalizuia, tena unarudi kwake kuomba, utapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, tukatae tukubali, sisi ni wana wa Mungu tunayotakiwa kumiliki. Na tunatakiwa kumiliki dhidi ya kanisa letu la EAGT. Siku moja nilisema, unadhani sisi tunakamatana tunajenga makanisa, kizazi kinachokuja cha watoto wetu kitajenga?
Kazi zetu zitasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu aliyesimama asubuhi alielezea, si walianza kusalia wapi, wakaja wapi, leo tuko hapa na kanisa ndio maana tunaliona. Tunatakiwa kuondoka hapa twende mahali pengine. Tuache historia itakayosema. Kazi yako kwa Mungu itasema. Wazee watalala, itasema. Makanisa mengi ya Kipentekoste hayana mpango wa kiuchumi wa kuinua kanisa na washirika wao. Mengi. Lakini machache yaliyoinuka ni pamoja na EAGT. Hatupo hapa kuzinadi sera tu madamu EAGT sijui iweje, sisi nikasema huu mpango niliupokea. Mimi mwenyewe nilishaupokea toka mwaka 2020. Ina mpango kazi wa miaka 5 hivi namaliza 5. Yale niliyojipangia nimemaliza au sijamaliza. Kuna siku tulizungumza hapa. Tuna miaka 10 imebaki ya kukamilisha miaka 15. Nitakuwa nani baada ya miaka 15? Ninamwahidi nini Mungu baada ya miaka 15? Ninamwambia Mungu niko tayari kutumika kwa kiwango gani? Kadiri unavyoendelea kupiga chenga ndivyo unavyoendelea kujichelewesha kuifikia hatima yako. Usidhani kama unamkomesha mtu. Jamani, Abiudi alishawahi kusema kanisa ni mahali pasipokuwa na mwenyewe. Utatusumbua wewe, utaondoka, watakuja watoto wako watatukuta tuko hapa hapa. Utaondoka wewe si na nani, watakuja waliokulea watasema jamani yule ni mwanangu, utatukuta hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mpango wa kumiliki wa kila mshirika na mambo ya kuzingatia. Andika mambo ya kuzingatia. Mungu ana nafasi gani kwenye mipango na miradi yako? Mungu ana nafasi gani kwenye mipango na miradi yako? Mungu ana nafasi gani kwenye mipango, miradi yako au maendeleo yako? Lakini namba 2, Mungu anafaidika nini na mipango, miradi na maendeleo yako? Mungu anafaidika nini? Nisizungumze hayo, nisifafanue hayo, ni maswali ya kujiuliza kwamba Mungu ana nafasi gani kwenye mipango, miradi na maendeleo yako. Kuna miradi mingine unafanya, mipango tu yenyewe Mungu haijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe umebaki kumiliki kwenye maombi, kumiliki kwenye maombi, kumiliki kwenye maombi, yaani huna mipango ya kujadiliana wewe na Mungu. Huwezi kupanga pamoja na Mungu. Wana wa Mungu, kama hutapanga pamoja na Mungu huwezi kufanikiwa. Nasema kama hutapanga pamoja na Mungu huwezi kufanikiwa. Kama miradi yako haitakuwa pamoja na Mungu huwezi kufanikiwa. Unajua kuna miradi inasema, yani kuna miradi inasema. Mungu anapofanikiwa kukupa mradi, anataka wakati mwingine, unajua mradi inaweza ikawa ni kazi. Unadhani kwa nini Mungu amekupa kazi unayofanya? Lakini je, Mungu anafaidika nini na hiyo kazi? Likitokea jambo la kutokea kwenye nafasi, jamani, si tunaishi kwenye familia zetu. Hivi kwenye familia zetu, ikiwa Mungu wewe amekupa neema ya kuwa na fedha, kwenye vikao unasemaga kila mmoja atoe. Kuna mambo mengine yatatokea tu umefanya kwa hiyo kwenye familia. Lakini kwenye kazi ya Mungu, mtu mwingine ana mradi, anasema mimi siwezi. Nimelizungumza, siwezi kutoa. Nitakavyokuwa kingi. Kuna watu walipewa neema siku nyingi sana, lakini hawajaitumia. Mtumishi wa Mungu, itumie neema uliopewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mipango. Ukitaka kuchafua jina lako, panga au ahidi alafu usitimize. Ukitaka kuchafua jina lako, panga au ahidi alafu usifanye nini? Usitimize. Wana wa Mungu, tusitende kwa akili, tuambizane ukweli. Siko hapa kusimanga mtu, lakini sisi wana wa Mungu tunasema vibaya kwenye uaminifu. Tunaumizana kwenye vitu visivyokuwa na sababu. Kumbuka, unaweza kuahidi mwakani, afu wakati mwingine ni vitu vingine vya madhabahuni. Ndio maana nikasema wakati mwingine unapopanga andika. Utashangaa Mungu akini nitatoa 50,000, mwisho wa siku humalizi. Kwa Mungu humalizi, kwa Mungu humalizi, kwa wengine utamaliza. Uaminifu ni mtaji wa kumiliki. Ukatae ukubali, uaminifu ni mtaji. Huwezi kufika viwango vya kumiliki kama utapoteza uaminifu kwenye utafutaji. Sikatai kweli mambo yamegoma, ilitakiwa nikupe tarehe 20, sasa sijakupa. Naomba Bwana endelea kunivumilia, baada ya miaka 5 nitakupa. Linabaki kuwa ni mtu analitambua, lakini kuna watu wanajua kupotelea humo humo. Yule saizi mbona amenunua na gari saizi atakuwa nazo, kwa hiyo simlipi. Si ndivyo tunavyofanya? Yaani Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi hela tunazotafuta hazijawahi kutosha. Mwana wa Mungu, ungepewa leo hiyo milioni 10 unayowazaga uimiliki, wewe ukimiliki milioni 10 umeshatoboa, umefika viwango vingine. Mungu angekupa neema ya kukupa, ungeiona kumbe sio hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, wana wa Mungu, tujitahidi kuwa waaminifu katika kutenda kwetu. Unadhani Mungu ameturuhusu tuwepo mahali kwa sababu? Ukitaka kuchafua hivi, mama Longo, nakuja mama Longo jioni bwana, nilipita kule nilipata vitu vingi, nitakuletea mchele kilo 10 na gunia la mchele. Amina, ubarikiwe mwanangu. Alafu baadaye napotea sipeleki. Huyu mama atajisikia vizuri? Lakini je, kwa Mungu nitatoa shilingi 10,000? Mbona hawajanifuatilia? Mimi sitoi. Wana wa Mungu tujitahidi, wana wa Mungu turudi kutenda kwa uaminifu. Majeraha ya sisi wapendwa huku nje ni makubwa. Kwa nini tutengeneze majeraha? Yaani wewe unategemea kununua pikipiki kwa hela za kukopa, alafu utaanza kurejesha ukianza kuendesha. Ni kweli huo nao ni mpango. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, sikatai tusikopeshane fedha. Kukopeshana na sidhani kirahisi kumpata asiyedaiwa, sio rahisi sana. Yamkini kila mtu akadaiwa, lakini jambo la msingi ni uaminifu katika kutenda. Vita zipo, nimeeleza kwenye habari ya shule, kuna kitu kinaitwa sapu. Unaweza ukasema Mungu, yani jamani, nimeenda nimefunga huu mzigo, nilijua nitauza lakini sijauza. Rudi kwa mwenye nayo, mbaya Bwana, uliniazima mzigo ule, mzigo Bwana umenipa hasara, naomba nivumilie, baada ya muda fulani nafanya jambo hili nitalipa. Mungu ulinipa, nikaahidi, nikasema kwenye ule mkutano nitatoa shilingi 50,000. Mungu nisaidie. Hata kama hujatoa, unarudi unamwona wakati mwingine hata katibu au mtu, katibu, mimi nadaiwa 50,000 kanisa hili. Mungu akinipa neema nitaendelea kupunguza hata kama mkutano umepita. Watu wanadaiwa, kuna madeni, Mungu anakudai, uliahidi na ukutimiza. Leo unarudi kwake unalia, unagaragara. Mungu atusaidie tufanikiwe. Chukia umasikini, chukia roho ya kutokumiliki. Kanisa la EAGT limekataa, linatamani kumiliki. Huu Mpango kwa ajili ya kanisa letu, kanisa la Betheli. Sisi tunatakiwa kumiliki kanisa mpaka mshirika mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutimiza ahadi ya Mungu, kutimiza ahadi kwa Mungu wetu ni kipaumbele kuliko hata jina lake. Biblia inasema ameikuza ahadi yake kuliko. Kutimiza ahadi kwa Mungu ni kipaumbele. Mtu wa Mungu, kutimiza ahadi kwako kiwe kipaumbele. Naomba andika kabisa, zingatia hapo. Kutimiza ahadi kwako kiwe kipaumbele. Kwa sababu ukiahidi alafu usitimize, hii ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, sisi tu wenyewe ukiniahidi mimi nachukia. Yaani mimi ukiniahidi alafu nachukia. Sasa je, Mungu wetu? Lakini yeye anasema ameikuza ahadi. Akisema nitakubariki, yuko tayari kukubariki. Lakini kafanye kazi ya kubariki. Lakini indicator za kubarikiwa mojawapo ni pamoja na kumtolea Mungu. Sasa umebarikiwa, una kazi, hutaki kutoa. Utafikiri hela zitatosha? Hazitoshi. Hazitoshi. Mpaka umebeba hasira ya kumtumikia Mungu. Na ndio maana kipaumbele mojawapo ni kuhubiri Injili, na hili ndilo agizo kuu kwa Yesu Kristo. Wana wa Mungu, ukisikia Injili nendaga kafanye. Sasa mtu mwingine anasema Injili, mchungaji ameelekeza hapa kwa habari ya Injili. Leo tuna TV yetu inaitwa Sibuka EAGT. Mojawapo ya faida ya maendeleo yaliyopatikana ni kununua ile TV. Inaitwa Sibuka, inapatikana Azam TV. Kuna watu wanahubiri mle, wanamjua Yesu kupitia wewe ukiwa oto. Yaani wakati mwingine unajua mimi nampenda mchungaji, wakati mwingine yani huwaga hawezi kuombea sadaka ya maendeleo bila kukumbusha tulichofanya. Sasa unaenda kwa Mungu, Mungu mimi ndio mdau namba moja wa ile TV. Waliokupokea wale Mungu, mimi nimekuwa sababu ya wale kukujua wewe. Endelea kunibariki na kesho nifanye. Mungu gani asifanye? Lakini wewe hapa tu wana wa Mungu, yani maisha ya kutafuta ni kama ya shule. Mwanafunzi mtolo shuleni huwa afaulu. Sawa eh? Yaani mwanafunzi mtolo shuleni hajawahi na maisha. Mtu mtolo hajawahi kufanikiwa. Hey, jamani, sehemu nyingine Biblia inasema tujitahidi kujionyesha kuwa tumekubaliwa na nani? Zamani ilikuwa kwa kweli kule kijijini hata mama akiokoka alikuwa anashinda kilabuni haeleweki. Yaani ndani ya wiki mbili unajua kabisa huyu ni mlokole. Ameanza kung'aa, anaoga, anapendeza. Na wakati mwingine sisi tunaonekana tunapendeza, wakati mwingine yani kuna watu wanaona kama tuna mahela, lakini kumbe ni neema ya Mungu imetufunika. Tumekirimiwa ujasiri wa ajabu mno. Sasa ninaomba kila Mkristo ahakikishe anapanga. Kila Mkristo ahakikishe anakuwa na mradi. Mradi inaweza ikawa ni kazi yako, chochote kinachokuingizia kipato, huo ni mradi. Tena ikipendeza, usiwe wa aina moja. Sawa eh? Usiwe Mungu akikupa neema ya kutanua wigo, tanua. Usitanue kwa tamaa, tanua. Unajua mtumishi aliyefundisha asubuhi na Ijumaa akawa anaeleza, yani unajua tumebaki kulaumu mashamba tunayo huko vijijini, wakati mwingine rudi kalime. Wewe ni mfanyakazi, kwani kulima miguu umekatwa?
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilishawahi kumpa Joshua tukalima naye akanidhulumu, kwa hiyo mimi siji kulima tena kwenye maisha yangu. Haya, mwakani tutashangaa umeshika mbegu unaenda kulima. Wana wa Mungu, tutende kazi katika maarifa. Mimi unanipa hela nikakulimie, na mimi nina ya kwangu. Unanipa hela si mimi nikufanyie biashara, na mimi nina ya kwangu. Hakikisha tunaondoka tunaenda wote, unathibitisha hiki ndicho nilichokifanya. Kuna watu wamejeruhiwa bila sababu kwa sababu ya kukosa maarifa. Mungu atupe tuondoke hapo. Tusikubali kusema siwezi kwa sababu nilishadhulumiwa. Kudhulumiwa sio sababu ya kuacha kuendelea kupambana. Kama vile ilivyokuwa kufeli sio sababu ya kuendelea na chuo. Mimi nishawahi kupata sapu chuoni. Sijawahi kukeli, lakini nilipata sapu. Nilirudi kufanya mtihani, wenzangu wakiwa nyumbani, mimi nilirudi kufanya mtihani. Wanaokeli, yani unakuwa mwaka wa pili unasoma somo la mwaka wa kwanza. Hata maisha yako hivyo hivyo. Tujenge nidhamu na hizi zitu, kitu kinaitwa fedha. Fedha inahitaji nidhamu. Fedha inahitaji majira. Usione Joshua Kalolo Jumapili ametokea na suti ya kijivu na ukasema na mimi Jumapili nakuja nayo ya kijivu. Wana wa Mungu, tuwe na nidhamu ya fedha. Tanua mipaka kulingana na kiwango chako cha fedha. Hatujaja kanisani kuangalia nywele zimesukwaje, si mshono gani ukoje. Tembea kwenye kiwango chako cha kumiliki.
Amen. Amina.
Yaani mtu yuko tayari sadaka asitoe. Hey, lile wigi nimeliona, nilipanga kutoa 5,000 sitoi, naenda kununua wigi. Jamani, hii ni hatari.
Amen.
Tunajiua bila sababu.
Amina.
Jamani, suti ni nguo kama t-shirt ilivyo na suruali. Ukivaa t-shirt na suruali, yani umependeza mno.
Amen.
Sasa unasema na mimi suti, na mimi sijui kikaenda kikarudi. Wana wa Mungu, nidhamu ya fedha ni kutembea kulingana na kiwango cha uchumi wako kilivyo.
Amina. Amen.
Ni kutembea sawasawa na kiwango cha uchumi ki. Lakini vitu vingine jamani, hebu tusome Mithali. Mithali inasema, kuna maneno yanasema pale, nikiyasema tu mimi hapa nitaonekana. Mithali 28 mstari wa 20. Mstari wa 19 na 20.
Mithali sura ya 28 mstari wa 19.
Na 20.
Neno la Mungu inasema, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Mstari wa 20. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa, tunasikia hayo maandiko. Afanyaye kazi. Yaani kuna mtu mwingine anafanya sana kazi, lakini kikifika kipengele cha matumizi, kikifika kipengele kinaitwa hey. Watumishi wa Mungu, fedha inahitaji nidhamu kwenye kuitumia.
Amina.
Na wakati mwingine tunatumia fedha kwa sababu mipango haipo. We baba na mama mmekaa nyumbani kwamba mwaka huu tunapofika mwezi wa 12 tuwe tumenunua pikipiki. Wewe utafikiri utaletewa bajeti ya wigi la shilingi 50,000, utaletewa? Lengo ameliona, lengo ni hili. Kwa nini alete bajeti ya kutafuta wigi elfu? Atasema mpaka tutimize lile ndio tuingie wapi? Sasa inafika wakati tunafanya kwa kushabikia. Mtumishi wa Mungu asubuhi akasema ni kweli tuko tunaenda mbinguni, lakini lazima tuwe na utele hapa duniani. Ninapokuja Betheli, nakuja Betheli ninapofurahia. Unajua wakati mwingine hata madhari ya kanisa tu yanahubiri. Kuna watu hapa wamesoma muda mrefu, wamemaliza chuo, wakiona mandhari hapa mbele huwa wanasema jamani, kanisa limebadilika, limekuwa nzuri, mmejenga jingine. Wakati mwingine mpaka unaona aibu kusema ni lile lile hatujajenga, lakini mandhari imefanya nini? Imebadilika. Aliyekwambia wewe ukivaa kilema upendezi ni nani mpaka unaharibu bajeti ya mpango?
Jamani, hivi aliyekwambia wewe ukija hujavaa koti utapendeza, utaonekana huu sio wa maana ni nani mpaka unaharibu sadaka unaenda kununulia koti? Unajua kuna mtu mwingine kiukweli yuko tayari, yaani yeye anatoka kabisa, anaamka, anakodi pikipiki 3000, anakuja kanisani, lakini hana sadaka. Ni kawaida. Biblia inasema usije nyumbani mwa Bwana mikono. Yeye amekodi pikipiki 3000 afike kanisani na hana. Yaani ameshindwa kuamka mapema, atembee kwa mguu, afike kanisani ili apate sadaka ya kutoa. Yaani yeye ameamua tu, anaona ni kuhudhuria na kutoka. Hapa sio kuhudhuria na kutoka. Yuko Mungu anayebariki kulingana na kiwango cha baraka zako. Sio mahali pa mazoea. Ulevi wa sasa hizi ni MB, ni MB. Wana wa Mungu, MB zinatumika. MB zina. Jamani vijana wenzangu, lika la kwangu, hawa wazee sana MB hawazijui hawa. Hata mida ya kuperuzi ni michache. Tenga bajeti yako itakayokusaidia kuondoka ukiwa kijana. Ukifika uzeeni utakuja kuwalaumu watoto wako hawakutunzi wakati wewe mwenyewe ulikuwa mzembe. MB, jamani, MB zinaisha haraka. Lakini yani muda wowote MB online. Online, online. Sikatai kuwa online wapendwa, sikatai kuvaa vizuri wapendwa. Ninachotamani kujenga nidhamu ya fedha. Bas. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kusema, ah, jamani, yani huyu, yani huyu, yani huyu. Nashukuru Mungu kwa sababu hata dunia tulionayo sasa imetubadilisha. Yaani kadiri mtu ana hela anakula matembele, anakula mboga majani, maana ndo diet inavyotakiwa kujengwa. Zamani ukikuta unakula mboga majani anasema ah, huyu mchawi huyu. Yaani na mihela yote anakula tu mboga majani. Lakini ungewauliza waliopata hawazitamani nyama. Yaani nyama zenyewe walizokuwa wanafikiria watakula, yaani wamekula baadaye wameacha wanazishangaa. Hakuna kitu cha tofauti, mtu wa Mungu, jenga nidhamu ya fedha. Kanisa letu liliwahi kutenda pasipo maarifa. Kanisa mpaka sasa limefanya mambo haya. Tumefanya ujenzi wa makao makuu ya EAGT Dodoma. BGS nadhani walienda kuzindua. Ni fedha ndogo inayopatikana kutokana na huu mpango mkakati wa kanisa. Tumejenga ofisi za makao makuu Dodoma. Dr. Brown Mwakipesile anaenda ofisini. Maana alikuwa anakutana nao nyumbani au kanisani kwake. Lakini sasa anaingia wapi? Ofisini. Hiyo ni fahari. Ulikuwa ukiulizwa makao makuu ya kanisa lenu yako wapi? Mngesema yako wapi? Yangekuwa Dar es Salaam eti? Yako mbinguni eh? Wana wa Mungu, kanisa letu limetengeneza mpango wa kumiliki, sasa tunamiliki ofisi. Mimi madamu ni MWGT ofisi yangu, mimi ni MWGT nahubiri injili mtaani. Makao makuu ya ofisi yangu yako Dodoma. Askofu wangu ni Dr. Brown Abel Mwakipesile. Natokea kwa Mwenda pale kanisani Frelimo. Angalau nadhani waliokuwepo siku ya uzinduzi, hata yule kiongozi wa serikali msajili wa nini alizungumza, alisema sasa ninaona kukua kwa kanisa. Lakini kule chuoni yamejengwa magorofa, gorofa mbili Zimejengwa gorofa mbili kwa ajili ya wachungaji wanaoenda chuoni kusoma, wanalala. Yaani kuna wakati mwingine unaongea na Mungu mpaka unajivuna. Mungu, yale magorofa nisingelikuwa mimi mdau wa maendeleo wa kanisa hili yasingejengwa. Lakini wako pale kwa sababu Mungu uliniokoa na mimi nilitoa. Mungu nipe neema ya kuendelea, lakini Mungu endelea kunibariki wale wanapotumia. Leteni hoja zenye nguvu. Mungu Wewe wajua kubariki, watenda hata yasiyowezekana. Anatenda yasiyowezekana hau? Hela ya maendeleo umenunulia MB, alafu naambia Mungu anatenda yasiyowezekana. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu wanapata mahali pa kulala vizuri ni kwa sababu kanisa limejenga. Mara nyingi hapa tunatoaga hela kwa sadaka kwa ajili ya chuo cha theolojia sijui Mbeya na nini. Itafika wakati na huko tutajenga, hata hizi sadaka hatutatoa, ni kwa sababu tutajitosheleza. Wana wa Mungu, kuna wakati tunahitaji, adui ametutenda kwa akili sana kwenye kipengele cha fedha. Ukiwa mwaminifu katika madogo, nitakufanya kuwa mwaminifu katika makubwa pia. Ni vema ukatembea ya mguu kuja kanisani, lakini uwe na sadaka. Kabisa. Kabisa. Ni vema ukailisha kufanya jambo, uwe na sadaka ya kunena. Mtumishi wa Mungu anajua kuomba kwa kipengele, hasemagi tu tumetoa. Jamani, huwa anatamka tulivyofanya. Sasa wewe ukiwa peke yako unatakiwa ufike wakati Mungu kwenye mipango hii nimechukua kabisa kutoka kwenye mipango ya EAGT. Kipaumbele namba 1 ni kuhubiri Injili. Tangu ile TV imeanza kuhubiri na mimi nimetoa. Sasa na mimi niangalie kwenye mipango hii. Kama ulivyoifanikisha EAGT kwenye Injili, na mimi naomba nifanikishe hapa. Jenga hoja. Sio kulalamika. Unajua kutokuwa nacho ni tatizo tayari. Usiendelee kulaumu. Tafuta njia ya kulisolve tatizo. Yaani wewe unajua kabisa kwamba hapa tumefeli. Wana wa Mungu, hii ni EAGT, hata idara zetu jamani. Mojawapo katika sehemu ambazo mimi huwa naona idara zetu wakati mwingine tunatumia tu, tunatumia tu, hatuna muono wa mpana wa malengo ya kuwekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tunaweza tukakusanya fedha. Nilikuwa naangalia kuna mahali pengi sana watu wameenda kuhudumu. BGS walishai kuondoka hapa wakaenda wapi? Shinyanga eh? Bajeti yake ni ndefu. Bajeti yake. Lakini sio kusema sasa kuanzia leo ile laki laki tulifanikiwa kwenda Shinyanga. Sasa tunataka tutengeneze mradi ndani ya miaka 3. Kila mwana kwaya kwa kiwango kile kile. Na kwa sababu tunatuza rekodi tunajua nani alitoa na nani hakutoa. Alafu tunatengeneza kamradi kazuri. Unajua wakati mwingine jamani, Mungu atuondoe kwenye mazoea kila siku kukabana mlangoni. Kila siku kukamatana, kila siku kukamatana. Mungu wakati mwingine aachilie neema ya tofauti. Tunachozungumzia hapa ni kupanga. Kufanya mambo kwa dharura. Kila jambo unalifanya dharura. Nguo ulizopanga kununua mwaka 2024 umenunua zile au umezidi? Utashangaa kweli zimezidi. Maana kuna watu wengine wao nguo ni madamu akiiona nzuri amenunua. Sasa tutanunua, utakuwa na manguo lundo. Madamu fulani nimemuona na mimi nataka kama ile, na mimi nataka kama ile. Mwisho wa siku vya nini? Jenga nidhamu, mtolee Mungu, mtumikie Mungu, ondoka mahali ulipo.
Amen. Amina.
Mungu ametupa kazi tunazofanya, anataka tumtumikie. Ni kweli anataka wewe ujinafasi, uagize kakuku ule, anataka kale ka Pepsi katamu kale unywe, anataka kale kaubwabwa kenye mchanganyiko wa rangi mweupe na mweusi ule, lakini pia na yeye uvuke ng'ambo ya pili useme na mimi nataka kuihubiri injili pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajataka kutupa vyeo vya kazi tulizonazo. Unajua kuna wakati mwingine Mungu amekupendelea, amekupa neema, lakini kila wewe ndo, kwani ukitenda vema hutapata kibali?
Tutapata.
Wivu.
Kaini na Habili nini? Wivu. Yaani omba, piga magoti, lia. Mungu hawezi kukufanya wewe uwe kama mimi. Hata kama ataviandaa vitu vitakavyofanana na mimi. Mimi ni wa tofauti na wewe ni wa tofauti. Tutafanya kazi moja, mimi nitainuliwa, wawezekana wewe usiinuliwe. Tutafanya biashara moja, mimi naweza nikasogea, lakini wewe usisogee. Ni inategemeana nidhamu yako kwa Mungu na nidhamu yako ya fedha. Mungu, mimi nataka malengo yale yale aliyoandika Joshua. Kama ameandika nataka gari, na mimi nataka gari kwa imani. We wana wa Mungu, tutende kwa upana wa kimungu wenye maarifa. Tuondoke, tumiliki. Kuna mahali mkipita aseme, ah jamani, mlokole huyo. Mnenaji wa asubuhi anasema mtashangaa linapita gari hili limeandikwa kabisa. Kile kibao kile shingapi kile kulikuandika kibao kabisa jina pale. Shingapi kwa mwaka? Nani? Milioni 5 eh? Milioni 5. Askofu EAGT Taifa milioni 5 zimelipwa. Kuna watu wataanza matumizi mabaya ya fedha, kikaenda kikarudi. Wana wa Mungu, tujenge nidhamu ya fedha. Mungu ametupa tumiliki ili tupate kuvitumia pamoja na yeye. Mungu amekupa afya njema ili umtumikie. Mungu amekupa neema ya kufanya biashara ili umtumikie. Mungu amekupa neema ya kuajiriwa na unalipwa mshahara mzuri, hata kama unaudharau unauita mdogo, lakini ni mzuri. Ungekuwa sio mzuri ungeacha, lakini uachi kwa sababu ni mzuri. Mungu amekupa mshahara huo mzuri hata kama mdogo, lakini bado anataka umtumikie. Jiulize, kwa nini Mungu amekuweka mahali ulipo? Bila uwepo wa Mungu hatuwezi kufanikiwa. Bila uwepo wa Mungu hatuwezi kufanikiwa. Maisha ya uchumi ni vita. Kanisa letu limeianzisha vita hii ya uchumi. Tunamiliki TV, inasema TV, lakini pia tuna redio. Ukiingia humo ukagogi EAGT, kuna redio ya EAGT tena Iringa mawimbi yameshafika, unasikiliza vizuri tu redio ya EAGT. Kuna maeka yamenunuliwa, eka 100 zimenunuliwa pale Morogoro. Unajua ni vitu vidogo sana. Unajua kuna watu wengine wana ndoto kubwa zisizotimia kila mwaka, uoga wanadharau vitu vidogo. Usividharau vitu vidogo. EAGT kumiliki eka 100 sio kitoto. Sasa hizi tunamiliki shule Shinyanga kule. Baadaye tutakuja kuzimiliki na nyingine nyingi. Anasema yani mpaka leo ni hiyo hiyo tu. Endelea kudharau malengo yaliyopo. Ya kwako yataendelea kubaki hapo hapo. Tunatakiwa kumtukuza Mungu na kujivunia. Kuna watoto wanasoma, wanapata elimu. Kwa nini usitamke kwa hoja? Kuna majengo. Wale wa EAGT wanasema, unajua kuna watu wengine mpango mkakati unapoanza, tulishawahi kuchanga, tukanunua majengo, yale majengo, si nini, hela zilifanyaje? Jamani, hii dunia watu wanaonungunika wote hawawezi kufika mbali. Mimi niseme tena, usiungane, usiwe genge la watu wanaojua kunungunika. Watu wanaojua kunungunika, yani kukosa mara moja, yeye anasema nimekosa milele. Haiwezekani. Na mimi nasema kuna siku yale majengo yatarudi mikononi mwa EAGT, aibu itakupata. Kwa sababu kuna watu wengine ni wao habari mbaya wanajua kuieneza kuliko habari njema. Mimi najua kupitia mpango mkakati huu. Mimi nilikuwaga mdogo sana kile kipindi kile. Nakumbuka kasi nilitoa kasadaka kadogo sana. Lakini yale majengo yalinunuliwa. Yakawa ni mali ya EAGT. Sasa usiseme kwa sababu niliwahi kutoa, mimi sitoi mpaka nione. Endelea kutokutoa.
Tutavuka viwango vingine mbele ya macho yako. Wana wa Mungu, Mungu ametuongezea maarifa namna ya kuwekeza. Huwezi kusema mtu mnenaji wa Ijumaa akasema, huwezi kusema mimi hiki ni kiwanja changu. Ili kuonesha kiwanja chako, hakikisha una hati miliki. Kuna vitu ni kweli vilifanyika si katika maarifa, lakini Mungu ametupa neema. Sasa kila kinachotolewa tunawekeza kwa ujasiri. Na tunawekeza kwa maarifa makubwa. Na kanisa letu la Betheli litawekeza kwa maarifa makubwa. Na kila mshirika mmoja mmoja ambaye yuko tayari kuondoka mahali alipo atawekeza kwa maarifa makubwa. Mtumishi wa Mungu mnenaji Jumatano akasema, ukiona uelewi kimbia, nenda kwa mchungaji muulize. Mwambie hivi nawezaje kupata ardhi hapa? Na hapa alishawahi kutangaza wanaotaka ardhi maeneo fulani wamuone nani? Kama sikosea alikuwa Mzee Fweni, eh? Alisema wamuone. Unaweza unajua wakati mwingine usiishie kuomba, chukua hatua. Vijana, tuchukue hatua kabla hatujachoka. CGM tutaita moto, moto wazie kwenye vitendo vya kutafuta uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguzo tatu za MIMA. Nizitaje nguzo tatu za MIMA. Nguzo ya kwanza ni kuishi maisha matakatifu. Kama ulikuwepo asubuhi uliandika. Ni kuishi maisha. Wana wa Mungu, aliwahi kufundisha mtumishi wa Mungu Abidu akiwa hapa. Kuna mahali unapoenda kupamiliki, kuna falme zinakuwa zimewekwa. Hata Yesu anasema nitakupa ukianguka kunisujudia. Kuna watu wameenda kwa miungu bahari na chuma ulete, wamenena, wametamka ya kwamba asitokee mtu hapa atakayefanya biashara zaidi yangu mimi. Alafu wewe unaenda kichwa kichwa, unaenda kuweka biashara na mtaji wako wa milioni 10, unakaa pale. Unadhani utafanikiwa? Mtumishi wa Mungu yupo, madhabahu ipo kunena na mwakilisha. Wakati mwingine ukamwambia mtumishi wa Mungu, nimepata neema, sasa ninaenda kutua miomboni. Pale miomboni, baba njoo utamke. Walitamka, lakini mimi natamka. Miungu yote inalitii jina la Yesu. Sasa Yesu atakuwa pamoja na wewe ukiishi maisha matakatifu. Kama utamiliki, kama utakuwa na utajiri, utakuwa na utajiri usiokusaidia kama utakuwa na maisha yasiyokuwa matakatifu. Hiyo ni nguzo. Tunapozungumzia maisha ya Mkristo, hakikisha unaishi maisha ya mawasiliano wewe na Mungu. Makombora yanayorushwa mpigane nayo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unaishi maisha hata kama utamiliki fedha kuliko mchungaji wako, hata kama utamiliki fedha kuliko mzee wako wa kanisa, hata kama utamiliki fedha si kuliko nani, jenga nidhamu ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Anatufundisha Daudi, kila alipoona majuto alirudi kwa Mungu. Ayubu anaambiwa, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Unajua kuna wakati katika ulimwengu wa roho Mungu anaweza akajivunia, unamjua mtumishi wangu Joshua? Kacha. Yaani mbele ya falme za giza anatamka hivyo. Aya. Katika ulimwengu wa roho hapo. Ayubu aliambiwaje? Alijibu, alisema umemzingira si kwa nini? Kwa sababu umemzingira ndio maana. Akasema sawa, sasa mimi nenda kamguse.
Tatizo la wana wa Mungu, mimi wengi niliowajua, wengi wameacha neema ya wokovu baada ya kufanikiwa. Jamani, kweli sio kweli? Mimi ninaowajua kule nilikozaliwa, kitongojini kwetu kule. Sasa endelea kuishi haya maisha. Mungu akikupa neema, amekupa neema ukae humu. Na wengi wao mara nyingi huwa wanarudi kufilisika. Tujenge nidhamu ya kumtumikia Mungu. Sadaka peke yako zako hazitoi. Usiseme mimi natoaga pale laki kila wiki natoaga laki au kila mwezi natoaga laki. Ili laki yako Mungu aitambue. Muheshimu Mungu. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Mungu ajivunie. Matendo ya kina Dorcas yanakumbukwa. Mungu anakumbuka, yuko Dorcas kule. Anakumbuka. Mungu anakumbuka, iko. Mungu akukumbuke kwa ajili ya kuishi maisha matakatifu. Nguzo ya pili anasema ni kutii uongozi uliowekwa. Kutii uongozi. Kuna maandiko mengi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tumezisikia shuhuda nyingi za watu waliomiliki kutoka kwa shetani, sasa wameokoka. Masharti yao ya kumiliki ni magumu mno. Ni magumu. Kuna mtu mwingine amepewa kumiliki lakini asitembelee gari. Kuna mwingine asilale mahali pazuri. Lakini hii nguzo inasema kutii uongozi uliowekwa. Jamani, sisi Betheli hapa tuna uongozi. Huu mpango mkakati sio agenda ya Bishop Mwenda kanisani kwetu, ni agenda ya kitaifa ya kanisa la EAGT, ya kwamba kila mshirika lazima awe na mipango, miradi na maendeleo, na kila kanisa lazima liwe mipango, miradi na maendeleo, na kila jimbo lazima liwe mipango, miradi na maendeleo, na hivyo hivyo kanda mpaka taifa. Ni vema ukawa mtii, usipoelewa ukaulize, kuliko kuingiza kiburi kwenye mambo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuweka upinzani kwenye jambo la kimungu ni hatari kwa ajili ya maisha yako. Mshirika atii wale wanaomuongoza na kuwanyenyekea ili kazi ya viongozi iwe na furaha. Hivi ulishawahi kupata raha ya kumwombea mtu aliyebarikiwa na anayekufurahisha, mtoto wako? Kuna mtoto kila ukirudi kumwombea unalia machozi, unashindwa kuomba, unalia. Kwa nini amekuwa mwiba kwenye familia? Hivi wakati mwingine katibu hataki kumbuka tu kwamba leo kwenye mtaa wangu niombee. Kwa nini uwe mwiba hata kwenye mtaa wako? Yaani ukiona jambo limetangazwa madhabahuni, wewe unavuta genge, unaanza kuzungumza. Yaani pale, yani pale, yani pale, yani pale, yani pale, yani pale, yani pale. Wana wa Mungu, hebu jaribu kujenga utii wa viongozi waliosimama mbele ya macho yako. Kuna siku utasimama wewe kuongoza na Bwana atakupa hiyo neema. Watoto tunaowalaumu wazazi leo, na nyinyi kesho mtakuwa wazazi. Unajua kuna kizazi kimeinuka kinawalaumu wazazi, kinatamani kiue wazazi wamiliki wao nyumba, ni kwa sababu wavivu, hata wao hawawezi kujenga. Hatujaona watoto wanaua wazazi. Yameonekana. Kila mbegu mbaya ulioipanda ndugu utavuna. Kama hutavuna wewe, kitavuna kizazi chako. Usijiondoe, endelea kunyenyekea kwa Mungu kwa kuutii uongozi uliowekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya tatu, kuwa mtoaji. Hizi nguzo, mshirika ajitoe na atoe kwa moyo wa ukunjufu, akitenda kwa furaha kama alivyokusudia moyoni mwake. Utende, utoe kwa moyo mkunjufu kama ulivyokusudia moyoni Usitende jambo ambalo huwezi kulitimiza. Kuna madhara ya kutokuahidi na usimalize ahadi zako. Sio kila siku tukisema maombezi ya kufuta madeni kwa Mungu upo. Hapana. Jiondoe, jiondoe, jiondoe kwa nguvu. Jiondoe kwa nguvu, Kristo. Yaani wewe kila wakisema wewe ni mdeni. Wana wa Mungu, kwa nini usiahidi? Ili kanisa mimi sijai kuona wanapiga fimbo hapa mtu usipoahidi. Tena wakati mwingine unaahidi mpaka wanapanga na bajeti. Kutakuwa na ugeni wa kupokea, sijui watakuja kambi la wamama, tutaahidi kila mtu atakachotoa, unaahidi utoi, bajeti inapangwa, mwisho wa siku hutoi, unapotelea, unaona kawaida. Wana wa Mungu, mpango mojawapo ya nguzo ni kutoa. Utoe kwa hiari ya moyo wako. Mwambie Mungu, kutoka nilipo, ninakokwenda, niko tayari, nitatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, Mungu atuondoe, atupe neema. Mungu atupe neema. Neema ipo, iko tayari kututoa mahali tulipo. Mungu yuko tayari kupigana na watesi wanaopigana na uchumi wetu. Mungu yuko tayari kupigana na watesi wetu usiku na mchana. Lakini kuna watu wamebaki kusema sina mtu, sina mtu, sina mtu, sina mtu wa kuniinua kiuchumi, sina mtu wa kuniinua kiuchumi. Wewe mwenyewe ni fursa ya kuinuka kiuchumi. Yule mwanamke alisema sina mtu wa kunitoa birikani maji yanapofanya nini? Yanapotibiliwa. Leo jitoe dhabihu kwa Mungu. Angalia ni mambo mangapi umepanga hayafanikiwi. Rudi mkumbushe Mungu, panga pamoja na Mungu. Petro anasema kwa neno lako ninazishusha nyavu. Kwa jina la Bwana wa majeshi kila mtu aikumbuke aliposhinda usiku kucha kupata kitu. Leo kumbuka, sema kwa jina la Bwana ninarudi kwenye ile kazi niliyoacha.